وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، إن الأمة اليوم بحاجة ماسة إلى دراسة تاريخها المجيد ليكون هو الحاضر والمستقبل إن شاء الله. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni vile vile na yusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, umma wa Kiislam leo hii unahitaji sana kuisoma tarikh, historia ya Uislamu uliopita huko nyuma, ili historia hiyo tuifanye ndiyo hadhiri yetu, ndiyo maisha yetu na uhalisia wetu, lakini pia iwe ndiyo mustakbal wa vizazi vyetu. Wa min dhalika tarikh, na miongoni mwa historia au tarikh tunayotakiwa kuisoma katika historia zinazotupa mafunzo ni tukio ambalo limetokea katika mji wa Madina. Ilikuwa ni mwaka wa pili Hijiria, ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa Shawwal, baada ya tukio la vita vya Hunain, vita ambavyo Waislamu walishinda si kwa wingi wa idadi, lakini walishinda bima staqarra fi nufusihim min imanin wa thabat, kwa sababu ya msimamo, kwa sababu ya imani thabiti iliyokuwa katika nyoyo zao. Na kama kuna vita ambayo Waislamu walipata ngawira nyingi, ilikuwa ni vita vya Hunain. Katika mambo yamesajiliwa na tarikh kwamba katika vita vya Hunain Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata mateka 6,000, lakini vile vile walipata Waislamu ngamia 24,000, walipata mbuzi 40,000 na vitu vingine kama ukia na vitu mfano wa hivyo. Tukio ninalotaka kulieleza ndugu zangu katika iman ni masomo yanayopatikana baada ya vita hivi vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam ngawira hizi alizigawa kwa Makuraish, muallafatul qulub wa ba'dhul arab alladhina aslamu hadithan. Aligawa ngawira zote hizi Kwa Makuraishi, tukitaja Makuraishi ni watu wa Makka na baadhi ya watu waliokuwa ndio kwanza wamesilimu. Alafu watu wa Madina Ansar hawakupata chochote katika ngawira hizi. Fawajadu fi anfusihim, ndani ya nafsi zao wakaingiwa na kitu, mpaka akasema msemaji miongoni mwao, laqad wallahi laqiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaumahu, kwamba mnaona tayari mtume amepata watu wake wa Maka, kwa hiyo sisi hatuna thamani tena. Mali zote wamepewa watu wa Maka, jamaa zake. Maneno haya yakatembea katika mji wa Madina. Akatokea sahaba mmoja Saadu ibn Ubada, akaenda kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inna hadha alhayy min alansar wajadu alayka fi anfusihim. Una habari ya Rasulullah, watu hawa wa Madina wana jambo katika nafsi zao, wamehuzunishwa na namna ulivyogawa hizi ngawira. Subhanallah, huyu ni mtume wa Allah, mambo anayoyafanya ni maelekezo ya Allah. Akamuuliza, ya Saad, ewe Saadi uliyeniletea taarifa, fa aina anta min dhalik, wewe na wewe msimamo wako ukoje? Wewe uko upande gani? Masahaba hawakuwa na nifaq, hawakuwa wakisema uongo. Akaambia, ya Rasulullah, ma ana illa mru'un minhum, sikuwa mimi ila ni mmoja miongoni mwao, kwa hiyo hata mimi pia nimehuzunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Saad, nikusanyie watu wako hapa, wakusanye watu wa Madina kwenye uwanja mmoja, nataka kuzungumza nao. Hapa ndipo darsa inapoanza. Walipokusanyika baada ya Saadi kuwakusanya, akamfata Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia, ya Rasulullah, ijtama'a laka al-ansar, ewe Mtume wa Allah, wamekwisha kusanyika tayari maansari, watu wa Madina wako tayari kukusikiliza ewe Mtume wa Allah. Fakharaja alayhim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fahamida Allah wa athna alayhi thumma qal, alisimama kuwahutubia akamhimidi Allah, kisha akaanza kusema maneno haya, ya ma'shara al-ansar, enyi watu wa Madina, alam atikum dhullalan fahadakumullah, enyi watu wa Madina, sikukujieni mimi ikiwa nyinyi mmepotea, shirki imetawala, hamjui ibada ya sawasawa, mmepotea. Allah jalla wa ala kwa ujio wangu akakuongoeni. Masahaba watu wa Madina wameinamisha vichwa vyao. Wa'alatan faaghnakumullah, mlikuwa maskini, Allah jalla wa ala akakutajirisheni. Wa a'daan fa'alafa Allahu baina qulubikum, bali nyinyi mlikuwa ni maadui, Allah akakuunganisheni kupitia dini, kupitia aqida, kupitia kuzijua sunna, Allah akakuunganisheni. Masahaba wameinama. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema ni kweli ewe mtume wa Allah. Kisha akauliza, ala tujibunani, nijibuni. Qalu wa madha nujibka ya Rasulullah, tutakujibu nini ewe mtume wa Allah, unayoyasema ni kweli. Akasema, wallahi law shi'tum laqultum fasadaqtum wala suddiqtum. Akasema hapana, Ya kunijibu mnayo. Lau mngelitaka kusema mngelisema na mngelikuwa mmesema kweli na watu wangelikusadikisheni. Mngesema hivi: ataitana twaridan faawainak, wewe ulikuja ndugu zako wa Maka wamekufukuza, sisi tukakupokea. Mngenambia hivyo. Jitana twaridan faawainak, ulikuja umekimbizwa, sisi tukakupokea na kukupa makazi. Waailan fawasainak, ulikuja hauna kitu, kwa mali zetu tukakupokea na tukakulea. Mngesema hivyo. Wa khaifan faamannak, na ulikuja ni mtu huna amani, tukakupa amani, ukakaa kwenye mji wetu, tukakusapoti, tukakuhami kwa mali zetu na nafsi zetu. Mngesema hivyo. Wa makhdhulan fanasarnak, watu wako walikudhalilisha na sisi tukakunusuru. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, awajadtum fi anfusikum fi lu'a'atin min ad-dunya ta'allaftu biha qauman aslamu wa wakkaltukum ila islamikum. Ya ma'shar al-ansar, mnapata huzuni katika nafsi zenu. Fi lu'a'a, lu'a'a ni kitu kidogo kisichokuwa na thamani. Hii mali niliyowagawia hawa nikikompea na Uislamu wenu na imani zenu na akida mlizonazo, si chochote si lolote. Mnahuzunishwa na hiki kitu kidogo ambacho nimewapa watu, na ni kwa sababu bado ni wageni katika Uislamu, imani zao hazijakaa sawa. Taallaftu biha qauman aslamu, nimewapa kwa sababu ni muallafatul qulub. Wa wakkaltukum ila islamikum, nyinyi nimetegemea kwamba ni wakomavu, imani zenu zinatosha kuelewa nini kinaendelea. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ala tardaun ay yadhhaba an-nasu ila buyutihim, kwani nyinyi hamridhii watu wakaondoka kurudi katika majumba yao, bishati walba'ir watarji'una birasulillah ila rihalikum. Hamridhiki nyinyi, hamuoni kama ni fakhri watu wanarudi majumbani kwao wakiwa na mbuzi na mgamia na mali, lakini nyinyi mnarudi na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala katika majumba yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fawalladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau salaka an-nasu fajjan wa salaka al-ansaru fajjan lasalaktu fajja al-ansar. Anawaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi alionayo kwa watu wa Madina. Lau watu wangelishika njia fulani na nyinyi watu wa Madina mkashika njia, wallahi mimi ningelishika njia ya watu wa Madina. Walaula alhijra lakuntum ru'an min al-ansar. Na kama sio hijra kwamba mimi nimehama kutoka Madina, kutoka Makka nimekuja Madina, wallahi ningelikuwa ni mtu katika watu wa Madina. Allahumma arhamil ansar wa abna al-ansar wa abna abna'i al-ansar. Kisha Mtume akaombea dua, ewe Allah, wahurumie na uwarehemu watu wa Madina na watoto wao na waijukuu zao. Fabaka nasu hatta akhdhala damu lihahum, watu wakalia mpaka ndevu zao zikatota kwa machozi. Wakaondoka, kikao kimemalizika, kila mmoja ametepeta, nafsi zimesafika, ka an lam yakun shay'un hadath, kana kwamba hakuna jambo lilokuwa limetokea. Hawa ndiyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhum ajma'in. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, tukio hili ambalo umelisikia, watu Sheitani alitaka kuwachezea, ni masahaba lakini ni wanadamu. Tazama maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu tutazame tunajifunza nini. Inna min a'zami durus allati nastafidu minha fi hadhihi alwaqi'ah, hakika masomo makubwa tunayoyasoma katika tukio hili ambalo limejiri baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Madina, huwa tadhkiruhum bi ni'mati at-tauhid wa ni'mati al-iman wa ijtima'i al-kalima ba'da ma kanu fi dalalatin wa shirkin wa hurubin fima bainahum. Darsa kubwa tunayoisoma katika tukio hili ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowakumbusha neema ya tauhidi, neema ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya kupata imani. Ndugu zangu katika imani, hakuna neema kubwa anayoipata mtu baada ya kuupata Uislamu kama neema ya kupata neema ya kuwa na msimamo katika dini, neema ya kuijua sunna, baada ya kuwa watu walikuwa katika upotevu, watu walikuwa katika uzushi, watu walikuwa katika magomvi na vita. Allah Jalla wa Ala akawaunganisha. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allah anawakumbusha, zikumbukeni neema za Allah baina juu yenu pale mlipokuwa ni maadui. Allah akaziunganisha nyoyo zenu kwa iman, akaziunganisha nyoyo zenu kwa tauhidi na akida iliyokuwa safi, akakuwekeni mbali na ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakumbusha neema ya uongofu, akawakumbusha neema ya mshikamano na umoja na mapenzi, baada ya kuwa watu walikuwa na vita na magomvi. Ndugu zangu katika iman, darsa hili alilotuonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam pale watu walipotaka kutoka katika mstari, tuliweke katika maisha yetu. Uhalisia wa maisha yetu si hapa tu, bali nazungumza katika jamii ya Kiislamu kwa ujumla. Tazameni ni vitu gani vinatugawa. Tazameni ni vitu gani vinatengeneza uadui baina yetu. Ni Uislamu? Kalla wallah. Lau ingelikuwa ni Uislamu, Uislamu umetoa ufumbuzi wa matatizo yetu. Pale inapotokea tatizo, Allah ametuelekeza tunalimaliza vipi. Kama matatizo hayamaliziki, tafsiri yake ni nini? Hatugombani kwa sababu ya Uislamu, hatuchukiani kwa sababu ya Uislamu. Rejea maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awajadtum fi anfusikum fi lu'a'atin min ad-dunya ta'allaftu biha qauman aslamu wa wakkaltukum ila islamikum. Mmehuzunishwa na hii thamani ndogo ya dunia, hiki kitu kidogo nilichowapa watu kwa sababu wao ni wageni katika dini, lakini nimetegemea msimamo wenu, akida yenu, imani zenu, kwa sababu nyinyi ni watu, ni Waislamu wa sawasawa. Nimekuleeni hivyo. Kumbukeni neema ya akida, kumbukeni neema ya iman, kumbukeni neema ya mapenzi yaliyoko baina yenu. Mlikuwa ni maadui, lakini mmekuwa ni watu ambao mnapendana, mnasaidiana, mnashirikiana kwa sababu ya iman. Ndugu zangu katika iman, ondoka na somo hili na mawaidha haya aliyoyatoa kwa masahaba Ansari, watu wa Madina, baada ya kuwa kila mmoja amebeba katika nafsi yake chuki. Kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakufanya uadilifu, amewapa watu wake tu, mbona sisi hatukupewa? Baada ya kuwa amemakinika, sasa anaanza kupendelea. Mambo kama hayo yakapita baina ya masahaba, shetani akataka kuwachezea. Lakini masahaba kanu rajaina ila alhaq, walikuwa ni watu wepesi kurudi katika haki. Baada ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kila mmoja akaondoka katika mkutano ule au katika hutuba ile hali ya kuwa nafsi yake iko safi na amani ikatawala. Ndugu zangu katika imani, tunaelekea katika masiku bora. Masiku bora kuliko masiku yote ya dunia, afdalu ayami dunya ayyamul ashri al-awwal min Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo Allah ameapia, wal fajri wa layalin ashr. Tutengeneze nafsi zetu, tuingie katika masiku haya yaliyokuwa bora, ili amali zetu njema tutakazowekeza katika masiku haya ziwe na thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tufike pahala tuzikague nafsi zetu. Dunia hii la ya'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha, haina thamani kwa Allah wala kulingana na thamani ya ubawa wa mbu. Hakadha yakulu nabiyukum sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo anavyosema Mtume, lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafirun minha sharbata ma. Lau dunia hii ingelikuwa na thamani walau kama thamani ya ubawa wa mbu, basi kafiri asingekunywa hata funda ya maji. Lakini kwa kuwa haina thamani, ndio maana anapewa mwema na muovu. Hata yule anayesema hakuna Mungu, Allah anampa, kwa sababu dunia haina maana. Sasa tusiwe tayari kutoa hiki cha thamani kwa kuchukua kisichokuwa na thamani hata ya ubawa wa mbu. Wasallu ala nabiyikumul karim, faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت تواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.